Mimi mbona nimefanya muda mrefu na hivyo vitu. Unajua hiyo vitu ninavyo muda mrefu kiukweli. Sema havikuwa promoted na sikusema yani, unajua vitu vyangu vingi vinakuwaga chini ya kimya kimya. Mimi niko na wasanii wengi kiukweli, lakini kwa sababu nilivyopumzika imenibidi na mimi niweze kuwapumzisha kwa sababu ya vitu ambavyo vilitokea, kuchukua likizo. Na sasa ili niweze kukaa sawa, ndio lazima waweze na wao kufanikiwa katika vitu vya muziki. Siwezi mimi nikawa nimepumzika alafu watu wakawa wamenimiss na vitu kama hivyo, alafu nikamtoa tu msanii watu wakanielewa. Hapana, kiukweli lazima niwe vizuri and then nikawaonyesha kwamba msanii wangu fulani hivi na huyu na huyu na huyu. Umeona mpaka sasa hivi nimerudi, lakini Abdu Kiba bado sikumleta mpaka sasa hivi. Lakini kuna kina Dalila, kulikuwa kina nani, wasanii wengi sana. Wengine majina yao bado hajaanza kusikia. Kuna kazi zilikuwa zimefanyika lakini ziko library, kwa sikuweza kuziachia kwa sababu nilichukua break. Kwa sasa hivi kama nitapata nafasi, kwa sababu tayari kila mtu na ratiba zake, anaanza Abdu Kiba na wengine watafuata wengi tu. Na imani wataona ni kitu gani ambacho
After the middle finger ndo the label.
Nilishauriwa nisiitumie tena kwa sasa hivi kwa sababu nahisi nitabadilisha. Nadhani nitaweza kuitangaza hivi karibuni, Abdu Kiba akishaanza kutoka, kwa sababu tayari nimeshafanya video na bado nyimbo moja pamoja mimi na yeye, na tukuja kufanya South Africa vile vile.